Bidada Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart, kama ambavyo tumekuwa tunamuita na anajiita mwenyewe, lakini pia amekuwa blessed sana na Watanzania baada ya kushindaga taji lake kubwa kabisa la Miss Tanzania. Wema Sepetu baada ya kupunguza umbo lake la mara ya kwanza aliyokuwa nalo, ambalo wasanii wengi naamini pia lilikuwa linawavutia ukiachana na mafans tu, na ni kipindi ambacho pia Diamond Platnumz ambaye amedumu kidogo muda mrefu na Wema Sepetu, na anaonekana jamaa alimpenda sana madam. Alikuwa kipindi hicho Wema na umbo fulani hivi, nafikiri lilikuwa ni heavy kubwa nene fulani hivi, ambalo wanaume wengi nimeona wana comment kwamba lile ndo walikuwa wanalipenda, lakini Wema Sepetu yeye mwenyewe ametukumbusha ama ameongea kwa uchungu. Unajua watu wengi mlikuwa mnalifahamu lile umbo ambalo amekuja kuwa nalo hapa katikati baada ya usuperstar wake sasa kuwa mkubwa mara mbili ya mara ya hapa ya pale mwanzo. Lakini pia nikukumbushe kwamba sisi wengi tuliomchagua Wema Sepetu kwenye Miss Tanzania kipindi hicho alikuwa ni modo ile mbaya, yani alikuwa ni modo haswa. Sasa anachoshangaa Watanzania wengi, kwa nini mnamlaumu ama mafansi wake wengi wanamlaumu Wema Sepetu kwamba imekuwaje amekuja kuwa modo kiasi hiki kipindi hichi, na haya yote yametokea baada ya yeye mwenyewe kukiri kwamba alikwenda huko nchini India na kupunguza unene aliyokuwa nao, yani aliamua kukata utumbo kwa maana moja ama nyingine, na kuna mambo ya mafuta mafuta mwilini yalipunguzwa ili mradi aweze kuwa fresh kiafya na matatizo mengine yaweze kupungua. Lakini pia alituambia kwamba kilichopelekea yeye kukata utumbo na kupunguza ule unene aliyokuwa nao ni kwa sababu alikuwa pia anazani licha ya kuzani, lakini pia aliambiwa na madokta kutokea India kwamba yale ni moja kati ya matatizo ambayo alikuwa anapelekea mimba zake kuharibika ama kushindwa kabisa kutunga ujauzito kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimezidi kwenye mwili wake. Bwana, sasa hizo ni info ambazo yeye mwenyewe aliongea Wema Sepetu kwamba anaona ni hivyo, na niliona pia kuna watu mlipaniki ama walipaniki kwamba dada zetu hawa hasa masuperstar kutokea nchini Tanzania wamekuwa wakichukulia kawaida sana swala la wao kuwa wajawazito hata kama hawana ndoa, kwa sababu kitendo cha Wema Sepetu kusema hii ule unene aliyokuwa nao na utumbo ambao alikuwa nao ambao ulienda kupunguzwa nchini India ulichangia yeye kushindwa kupata ujauzito. Ilionekana kama wanasifia sana vitendo vya kuzini, kwa sababu tunaelewa Wema Sepetu hajawahi kufunga harusi ama kuolewa, lakini alisema kwamba anatamani kuwa na mtoto, na moja kati ya kitu kilikuwa kinamsababishia asipate ujauzito ni mambo yale ya unene. So anafuata masharti ya madokta ambao alipewa kutokea huko India alikokuwa ameenda kwa muda fulani kama mwezi mmoja hivi, tuliona amerudi akiwa kimodo. Sasa alikuwa haposti picha kabisa pale katikati, alikuwa anatupostia kipindi chake ambacho kinajulikana kama Cook with Wema Sepetu, na watu wengi walikuwa wanamuonea huko, so picha zake zilikuwa kama hadimu hivi. Sasa hivi tangu ametuambia amerudi upya, tunachezea picha nzuri sana kutoka kwa Beautiful Lady Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart. Sisi wengine tunaona mwili uko poa tu, sijui kwa Tanzania kwa nini imekuwa hivyo, na wanamwataki sana bibia Wema Sepetu kwamba huu mwili bwana umekuwa kidogo. Na nimeona pia kuna watu wanasema amekuwa kama mzee hivi. Kuna picha unajua Wema akipiga amejisahau na pozi fulani hivi. Kuna watu wana diss kwamba dada amekuwa kama amezeeka hivi na mambo mengine, maneno yamekuwa mengi sana. Sijui wewe kwa upande wako unaona ni mwili upi ambao Wema Sepetu akiwa nao anapendeza, lakini pia kuna watu wanadai, na ndio maana sasa hivi Diamond Platnumz haonyeshi kabisa kama ana dalili yoyote ya kumpenda Wema na kuweza kurudiana naye, kwa sababu alimpendaga sana Wema Sepetu. Na Platnumz pia amewahi kufunguka yeye mwenyewe kwamba nyimbo nyingi alizokuwa anaimba miaka ya nyuma pale, nafikiri alikuwa anamwimbia sana Wema Sepetu baada ya kuwa wameachana. Kuna nyimbo kama Nitampata Wapi na nyimbo nyingine nyingi aliimba sana kwa ajili ya Wema Sepetu. Sasa bidada tangu amebadili mwili ni kama mvuto umepungua hivi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya mafans wenyewe wa Wema Sepetu, lakini pia na watu wengine wa karibu ambao nimeona pia kuna mastaa ambao wamekuwa wakikashifu sana mwili wa Wema Sepetu. Wapo watu kama kina Mwijaku, kina Juma Lokole wana maneno yao mengi kumhusu Madam Wema Sepetu. Kwa nini amepunguza mwili ambao alikuwa nao mara ya kwanza na kuja na mwili huwa sasa hivi. Pia kuna watu walikuwa wanaamini huenda ikawa ni kitendo cha muda mfupi tu na Wema Sepetu akaweza kurudi kwenye mwili wake wa zamani. Imekuwa sivyo ndivyo alivyokuwa anafikiria. Badala yake ni kwamba siku badala ya siku bidada ni kama anazidi kukonda ama kimwili kimeganda pale pale ambapo alitoka nacho nchini India. Madaktari wako vizuri sana, wamefanya kazi yao, mwili haujabadilika mpaka sasa hivi. Lakini pia kuna watu walikuwa wanamshauri kwa nini hakwenda gym, kwa nini alikuwa haendi gym tu kwa ajili ya kuweka mwili fresh, kupunguza mafuta na vitu kama hivyo. Aliamua kwenda kufanyiwa upasuaji huko nchini India. Moja kati ya kitu ambacho sisi tunatakiwa kukifahamu, kama ambavyo yeye mwenyewe alisema, kama hauna moyo ama haujajitolea kufanya mazoezi gym, huwezi kufanya kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji uwe na passion. Sasa yeye hana passion kabisa na mazoezi ama na gym, na hii imempelekea kushindwa kabisa kufanya hivyo ili aweze kupunguza mwili wake. Nafikiri pia yeye kwenye kichwa chake alikuwa na stress kwa sababu kushauriwa na madaktari kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafanya ujauzito kwako shida ni mafuta na unene ambao umekuwa nao sasa hivi, ilipelekea aweze kuinuka haraka sana kuelekea nchini huko India kupasua mwili wake ambako alifanyiwa operation na kwa ajili ya kurekebisha mambo mengine aweze kukaa fresh. Surgery ambayo aliifanya ndio imepelekea Wema Sepetu kuwa na mwili ambao anao sasa hivi. Amesema anaomba mwache aendelee na maisha yake na anaupenda sana mwili wake alionao sasa hivi. So kama unampenda Wema Sepetu, mpende na mwili wake ambao anao sasa hivi. Achana na mawazo ya kuwaza mwili wake ambao umepita. Anaitwa Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu kutokea hapa Tanzania. Anaitwa Samba. Hii ni Gospel Unlocked. Nafikiri time nyingine itapendeza sana.